Yes, bana, mimi naitwa Suzy kutoka East Africa TV. Bana, leo mimi niko pande za Mbeya hivi. Design kama tunakiwakisha mimi na wewe na yule mwambie na mshikaji wako na mshikaji wako mwingine.
Your favorite DJ, leo nipo ndani ya Mbeya 2017 tukikutana Viva Night Club kwenye DJ7 from the Base Tour, au sio?
Angalia
The Base ITV. Tunazunguka Tanzania nzima kukutana na mashabiki wetu ambao wamekutazama kwenye TV, sasa hivi wanapata nafasi ya kukutana na sisi moja kwa moja.
Najua kuna kazi nzuri kama unamhoji presenter mwenzako au vipi?
Yeah, very true.
Mzuka.
Mzuka sana yani. Nimefurahi sana leo kufika Mbeya kitu cha kwanza.
Au vipi? Kwa mara ya kwanza eh?
Yeah, actually ni mara ya kwanza.
Jina lako halisi unaitwa nani?
Suzy Bennett Justin.
Suzy Benny Justin.
Yeah.
Okay, ni Arachuga au Tabora au Moro Town?
I say mota moshi moja.
Moshi eh?
Kiaga. Yes.
Labda kipi ambacho pia leo tutegemee kama wewe ni official MC ambaye pia utafanya pale juu wakati DJ7 yuko kwenye mashine?
I say vitu vingi sana. Kama unavyojua kwamba si waga tuna support muziki wa Tanzania, Bongo Flava na vitu kama hivyo hapo, na tunajua kabisa kwamba kwa Mbeya hapa kuna watu wengi sana ambao ni wanamuziki, wanafanya hip hop, wanafanya R&B na vitu kama hivyo hapo. So sisi tumekuja hapo rasmi kabisa kufanya nini? Kusupport muziki, kufanya movement fulani pia kutoa muziki wetu hapa kupeleka sehemu fulani, right? Na leo bana, vitu vingi sana vitafanyika mule ndani, mambo ya cheche.
Okay. Haya.
Hayo leo tutasikia moja kwa moja, ni mimi na wewe pale tutakuwa tunajuzana hizo cheche zinaendaje, alafu zile za mambo ya mahea baby, mahea.
Au vipi? Noma sana.
Yes, yote haya bana, mimi na wewe tutayafanya pale pale ndani.
Okay, Suzy, na mengi sana kuweza kuzungumza na wewe.
So okay.
Kwa nini DJ7 na Suzy?
Kwa hiyo DJ7 na Suzy, tunataka tuonyeshe utofauti. Sijui kaa mimi natoka East Africa TV, DJ7 anatoka ITV, umeelewa eh? Kwa hiyo tukikutana wawili tukafanya kitu kimoja, tunaamini kinakuwa kitu kikubwa zaidi, tofauti na ile kwamba ITV ITV, umeelewa eh?
Yeah. Okay.
Au East Africa East Africa, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunafanya movement kama tulivyokuambia.
Aha. Ukaribu ni ule ule au ukaribu ule ambao tunaoonaga
Oh my God. Amna ukaribu tu wa kawaida, kazi kazi.
Kazi kazi.
Yeah, kazi kazi.
Kweli?
Yeah, kazi.
Hakuna chochote hapa katikati?
No, amna, no, amna kabisa.
Noma sana. Nisije nikasikia bwana Smart B, bwana kuna kadi yako bwana. 7 na Suzy au vipi?
Hapana, no.
7 niache mzee.
Kama kaa, kama kaa.
I like you brother, wa umesheni kinoma noma. Au vipi? Kule Dar es Salaam joto pia linasababisha hata ngozi vizuri. Au vipi?
Nimefurahi, unajua, nimefurahi. Yani wakati mwingine Kiswahili kama kina mapungufu, yani hakuna neno zuri naweza kusema kwamba nimefurahi na I'm happy kabisa. Ni mara yangu ya kwanza lakini nimefurahi sana kukutana na watu wa Mbeya.
Au vipi?
Yeah.
Umeshazunguka zunguka hapa Mbeya yote, jamaa wamekuonyesha hapa Mwanjelwa hapo wapi nini na nini au bado?
Yeah, niko na washikaji zangu ambao nimekutana nao hapa. Kuna ma DJs pia kwa sababu sisi ni watu wa game, tuko kwenye game, kwa hiyo kuna ma DJ tunakutana, tunajuana pia. Kwa hiyo nimekutana na washikaji wamepeleka sehemu mbalimbali, nimekula chakula kizuri cha Mbeya pia. Amazing yani.
Parachichi umekula?
But labda watu waniletee viva.
Au vipi?
Yeah.
Lakini umeona hali ya Mbeya na wanawake wake. Au vipi? Yaani wanawake wake. Nikisema hivyo namaanisha hata maumbo pia yamekuwa mazuri.
Yeah, na naona nataka kujua kwa nini inakuwa hivi ise.
Maparachichi nini, ndizi au vipi eh?
Ah, ndizi. Kwa hiyo watu ambao wanapenda ndizi.
Kinoma yani. Wanalima huko. Hivi zile ndizi zinaitwaje mzee?
Cassava.
Ndiari?
Sikia, cassava wanapenda.
Kiaina sio sana.
Manake unajua nyimbo ya Pana ya Techno anasema you like cassava, I got a big cassava. Sasa nikataka kujua.
No, mazee. Seven, watu wanakushuhudia kupitia ITV ukiwa unafanya kazi yako pia.
Yeah. Yeah.
Sometimes tunakuwa tuna watch hata hapa nini tukiwa tuna present, lakini tuna watch kupitia TV.
Yeah. Yeah.
Nataka nifahamu leo hii utaanza kusimama saa ngapi? Kwa sababu kuna ma DJ wengine mtu mpaka Suzy aanze, Suzy! Ndio pale mtu 7 wala 7 unaingia labda kwa dakika ngapi?
Unajua nataka sitaki nitoe siri ya mchezo. Nataka watu waanze kuingia tu mapema kulingana na tangazo linavyosema kuanzia saa 3 watokee pale. Inawezekana yani wewe unaingia mtu wa kwanza anaingia tayari mimi niko kwenye mashine. Ya, kwa hiyo nataka sitaki nitoe siri ya mchezo, watu watokee pale na nakwambia kwamba Sijawahi kufika Mbeya, lakini nataka hii ni mara yangu ya kwanza nafika Mbeya, ila mpaka naondoka mimi nataka nibaki kwenye akili za watu wa Mbeya maisha yao yote.
Kweli?
Yaani mtu yote ambaye atafika pale nibaki kwenye akili yake maisha yake yote.
Au vipi? Nilikuwa najiuliza swali moja hivi.
Yep.
Kuna tulikuwa tunajaribu kucheck check kupitia na maanisha YouTube, kuna wale ma DVJ ambao wako labda kwa Trump pale ambao labda wakishafanya ile kitu inakuwa inarekodiwa, alafu then baadaye ukishamaliza show unakuwa unatoa kama surprise pia.
Yep. Yeah. Yeah. Yeah, tuna lazima kama ambavyo unaona tupo radio hapa, hiki kitu ambacho kinafanyika hapa kitafika mbali.
Kwa upande wako iko vipi?
Kitafika mbali kabisa kabisa nakwambia. Hiki kitu ambacho kinafanyika hapa unaona tuko serious, kuna watu wa kamera wanafanya shughuli zao na nini, na kila kitu ambacho kitafanyika pale club pia kitafika mbali.
Yeah.
Kitafika mbali ikiwa maanisha kwamba itaenda kwenye show ya The Base pia. Kwa hiyo kuna watu ambao wataonekana pale na huwezi kujua nani atakuwa anakutazama kwa sababu The Base kwa mwaka 2016 ndio show ya vijana ambayo imetazamwa zaidi sana ambayo inahusiana na muziki na ma DJ, you understand?
Okay.
Kwa hiyo inawezekana huwezi kujua kwamba pale unapoona, yani it's a platform.
Yeah.
Kwa hiyo kama utakuja pale utaonekana kwenye ile show na nini, hii show inaweza kukufikisha mbali sana, yeah.
Seven.
Yep.
Kuna vitu vingi ambavyo vinavyofanyika katika jiji la MBYTZ mpaka hivi sasa kuna CD nyingi. Oya, secretary uko wapi? Alete hapa ma CD aone. Brother Prince, kuna kabati kule. Kaya bebe yale ma CD yote alete hapa, yamwage hapa. Au vipi? Chukua zile CD zote anyosha kule mbele kabisa utakuta kabati, fungue hiyo. Kuna ma CD mengi sana yameletwa.
Yep.
Kuna baadhi ambao wasanii walijitokeza nyanda za juu kusini na kuna wengine walitokea Iringa, kuna wengine Moro Town, wote wameamua kuja kwa ajili ya kuweza kusupport.
Yep. Yep.
Labda leo hii wasanii wa Mbeya mnapa nafasi wangapi pale kwenye stage?
Yeah. Ni kulingana na ubora wa kazi. Unajua unaweza kama unataka kitu kizuri.
Ah, hizo kazi zije tuanze kuzisikiliza hapa, mchambue hapa au mnaondoka nazo?
Hapana, sisi hizi kazi sikiliza.
Yeah.
Nataka hizi kazi zipo tayari na
Zipo hapo. Mzigo unakuja unamwagwa.
hiki ndio kwa kituo rasmi.
Brother kanisaidie, peke yake hawezi kubeba yule, tafadhali. Please.
Eh bwana, hatari, hatari.
Sidhani kama anaweza kubeba. Chukua vile.
Hiki ndio kwa kituo rasmi.
Ya, hizo.
Yeah.
Unaziona huo mzigo unauona? Huo mzigo unauona? Hebu zimwage hapo tafadhali.
Aisee, umetisha kinoma noma Mungu.
Da.
Aisee, umetisha kinoma noma.
Bwana, shout out kwa washikaji wote. Shout out kwa washikaji wote ambao wamehusika kwenye hii show.
Unauona huo mzigo?
Worth dying for. Worth killing for. Worth going to hell for.
Wote wanahitaji jeuri zao pengine ziweze kuvivuka hapo ndani ya Viva au vipi? Au wasanii wote wanahitaji kuperform. Sasa shughuli mliokuwa nayo leo ni ndogo au shughuli kubwa zee?
So, bado tukutane pande zile. Hakikisha kwamba umependeza, alafu mimi ndo nitakuwa host wako, alafu kila kitu kitaenda fresh.
Labda unapenda kuambiaje mashabiki wako na vile vile wale wapenzi ambao usiku wa leo wataweza kuona pale Viva?
Yeah, mimi labda mimi nitoe shout out kwa washikaji wote, kwanza wasanii wote ambao wameleta CD zao. Yeah, nitoe shout out ambao watu wote ambao sasa hivi wanasikiliza Generation FM wanasikiliza sasa hivi.
Ah, sure.
Pia nitoe shout out kwa watu wote ambao watatokea kwamba pale Viva Night Club leo usiku wa leo ikiwa ni The Base Tour, na tunaahidi tu vitu vizuri sana. Shout out kwa washikaji wote ambao wametusupport tukupokea mpaka sasa hivi hapa tulipo.
Yeah.
Yeah, big up sana kwenu na tunataka tutafanya kitu kikubwa.
Bye.
It's a business, umeniweza. Generation FM.
Sijali bahari mama.
Yeah, amazing. Hatuwezi.
Hey, mama.
Hizo hizo hizo.
Boyo, Abela Music, DJ7 Suzy,
Yeah.
Smart boy.
Smart Boy, Baraka Nyagenda ndani ya tunatoka hapa Generation FM, tunakuja kuzungumzia issue yetu leo ya The Base Tour. Tuko na Suzy hapa, kitu kikubwa sana tunafanya hapa ndani ya Generation FM.
Yeah.
Leo tukutane tena Viva Night Club pale, au sio? Bomba FM yo.
Tuko na DJ7, eh?
Yeah.
Pamoja na Suzy.
Yes.
Inakuwaje?
Shwari vipi?
Kama kawa.
Yo.
Kama
Mmeingia lini Mbeya?
leo I say.
Tumeingia leo.
Leo.
Yeah.
Yeah.
Mnaona hali ya hewa Mbeya inaruhusu?
Kama mbele.
Kama mbele, yani zile stories za mbele, afu za Mbeya kama mbele.
Kama vile. Yeah.
Yeah.
Karibuni sana, karibuni sana.
Asante sana.
Tunafahamu leo kwamba kuna big issue ambayo inatokea Ndani ya Mbeya pale Viva pale.
Yeah.
Ni issue ambayo inahusu nini na lengo lake ni nini, inaitwaje ili tuweze kuifahamu kwanza?
Issue ambayo imetuleta hapa ni kwa sababu sisi ni watu ambao TV personality, tumekuwa tukionekana kwenye TV.
Yeah.
Tunaamini kwamba tuna watu ambao wanatutazama kila siku kutoka Mbeya.
Very
Kweli.
Huyu hapa anatokea E News East Africa, mimi natokea ITV kwenye kipindi cha The Base.
The best, yeah.
Kwa hiyo tumekuja kukutana kwanza, moja tumekuja kukutana na mashabiki wetu ambao wanatutazama kila siku kwenye TV, ndio tunakuja kukutana nao live. Kitu
Yeah.
Safi.
kingine ni kwamba tunakuja kusupport talent kutoka Mbeya. Tunaamini sio hizo AY ama Timbulo ambao ni wakali kutoka Mbeya. Kuna watu ambao wako huku, inawezekana
True that, true that.
game ambao muziki ambao unaofanya ni mzuri, lakini haujapata nafasi ya kutazamwa na Watanzania wote.
Kweli.
Haujapata nafasi ya kusikiliza na Watanzania wote. Kuzingatia mimi natokea ITV, TV ambayo ndio super brand ya Afrika Mashariki, kwa maana ndio inatazamwa zaidi. Huyu hapa anatokea East Africa, E News
Right.
Yeah.
Yeah.
ndio ni TV pia ambayo inatazamwa zaidi Tanzania. Kwa hiyo tunapokuja huku tukapata wasanii ambao wanafanya vizuri, tunapoenda ni kama ni tunapa platform ya kupenya zaidi.
Na watu wengi, yeah. Safi, kwenye posti nimeona kwamba wewe ndio official host kama sijakosea.
Yes.
Tutegemee nini Suzy pale? Tutegemee nini?
Oh my God, tegemea vitu vingi sana. Kwanza kitu cha kwanza yale macheche leo tunayapiga pale pale kwenye stage, alafu yale mambo ya mahea baby.
Yeah. My hair, okay.
Yote hayo wale wadada nini leo? Yani hivyo, yani kwamba kila kitu ambacho unakiona kwenye TV leo utakiona pale.
Yeah. Zungumza cha mwisho na DJ7.
Yeah.
Mbali na kwa support wasanii na surprise mbalimbali ambazo labda mmetuandalia, tutegemee kitu gani pale leo Viva? Kuanzia saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3, yes. So bado muda mfupi sana, kama nusu saa tu eh.
Yeah. Muda mfupi sana, kwa maana nikitoka hapa mimi naelekea pale.
Wote endelee kujiandaa au vipi?
Well, nataka sijawahi kufika Mbeya.
Okay, yes.
Hii ni mara yangu ya kwanza. Nimekuja Mbeya kwa mara ya kwanza, nataka nibaki kwenye akili za watu wa Mbeya kwenye maisha yao yote.
Safi.
Yaani kitu ambacho nimekifanya leo kibaki kwenye akili zao. Yaani mtu akija, bwana hapa alikuja DJ7 alifanya vitu fulani.
Okay.
Itakuwa ni amazing, watakuja ku experience vitu ambavyo hawajawahi kuviona. Umeona kwamba wamekuwa wakishuhudia mimi nafanya kwenye TV. Wangi watu wenzao kuna graphics yao, kuna vitu fulani jamaa anatumia. Sasa nataka kuonyesha kwamba turntable huwa inafanyaje kwenye mikono ya DJ7. Unapoona DJ anatokea kwenye TV ambayo ilikuwa inafanya burudani sana. Yaani mpaka watu na wenye vitambi vyao, wenye taaluma zao wanakaa wanasema huyu kijana ibidi aje kwenye super brand kama hii hapa, ambayo TV ambayo hata waziri anakaa nyumbani anatazama, you understand?
Yes, yes.
Yeah.
TV ambayo hata rais anaweza kutazama, anaona kama huyu ana skills ambazo zinatosha kumburudisha mtu yoyote.
Okay.
Ndio maana naahidi kwamba nitafanya vitu vikubwa leo. Suzy atafanya vitu amazing sana.
Yeah.
Na Suzy alikuwa ananiambia wakati tunakuja, anasema Mbeya kuna mahandsome wengi, na hana mchumba huyo, hana
Wengi sana.
Yeah, like
mchumba huyo.
Wengi sana, yeah.
So inaweza zikawa zali la mtu, inaweza zikawa zali la mtu.
seriously, yani Mbeya. Yeah, sure. Alafu unasikia watu wa
Na
Safi.
Mbeya.
Valentine si hapa.
Kesho kutwa tu hapo.
Alafu kitu kingine nimesikia watu wa Mbeya, wanaume wa Mbeya wanajua sana mapenzi.
Mwezi wa pili sio, eh?
Umeelewa?
Of course, yeah.
Alafu mimi napenda sana kubembelezwa. So I mean kwamba pale kwenye stage anaweza katokea mtu akanibembeleza fresh nini, alafu mimi nika
Okay.
Hiyo kwamba burudani itatawala.
Mm.
burudani ndio sehemu ya maisha siku hizi bana.
Tunalaza na viatu.
Bwana, mimi niwashukuru sana kwa time yenu, au vipi?
Okay, asante sana.
Yes, Suzy pale atakuwepo, usisahau pia DJ7 atakuwepo, crew nzima ya The Base kutoka ITV watakuwepo pale, au vipi? Pia usisahau kwamba show hiyo ipo sponsor na Wanene Entertainment pamoja na Pro 24 DJs.
24 DJs, yeah.
DJs.
So hakikisha pale kwa mtonyo wako wa buku 5 tu mpaka buku 7 mlangoni unaingia, alafu unaenda kushuhudia maajabu pale, au vipi? Unaweza kumuona live, mnapiga picha nini zile na DJ7 na Suzy na kwa poa.
Kuna red carpet, kuna red carpet.
Yes.
Yeah, so wewe kama uko sawa unajiamini nini kama unaweza ukasimama na mimi hapa mbele alafu tukafanya kitu fulani vya amazing. Muda si mrefu nitakuita hapa, lakini kabla sijakuita jiandae alafu jipange fresh kinoma noma. Lakini sasa mimi nataka watu wote kwenye stage. Ai, twendeni basi kwenye stage tucheze kwa pamoja na ninafunza mtaka mkaka mmoja hapa mimi nicheze naye.
Your favorite DJ, DJ7.
Yeah, so wewe kama uko sawa unajiamini nini kama unaweza ukasimama na mimi hapa Alafu tukafanya kitu fulani vya amazing. Muda si mrefu nitakuita hapa, lakini kabla sijakuita jiandae, alafu jipange fresh kinoma noma. Twende. Chill, chill, seven, chill, chill, take a chill. Bana, lakini pia design kama mko vizuri hivi. Mko vizuri kinoma noma. Aya, nani ambaye ametisha kati ya wawili? Lakini kumbukeni kwamba mshindi ni mmoja. Wote wametisha. Seven, let's go.
Mtu wa kazi meseniacha kuzima mziki, weka tucheze singeli baria.
No bana, sio kisingeli tena. Tumesema tunabadilisha.
Sɛbi a me ne ne mmienu nyaa yo na me complaini wɔ sɛ no use car no na wɔde Panamera na kɔfa ne nua kabote na wɔde key na kɔma bra baeɛ na mefrɛ no bɔn kɔfa girl wɔ paa wɔ ayɛ agorɔ wɔ m'ani so. Really taking the piss na mekaa ne deɛ wampɛ na se pie kaa wahwɛ ma so ahwɛ na bosome 4 ni wɔde kaki na nti mepɛ sɛ mesɔ ne mu mpo a
You gon' do that thing for me? Why you gon' do that? Why you gon' act like you don't know? You don't do like that. Girl, come feed me, don't be stingy. Why you gon' do like that? My baby, don't do like that. I want you to see I like the way you do. But you sabi do the dance. Speak like you.
Bwana, mimi naitwa Suzy kutoka East Africa TV, kipindi cha EU baby. Bwana, mimi nimefurahi sana kudondoka pande za Mbeya design kama yani shangwe la kutosha sana. So we gonna party all night. 7 pia kutoka ITV. Bila kumsahau DJ mwenzangu hapa Banana. Mbeya woga mnafurahi sana kila wiki ndama. So DJ 7 kwenye mikono yake sasa hivi tutaenda kumsikiliza, lakini kama kawa shangwe bado linaendelea.
Glasses of champagne. I never seen before. You used to call me on my cell phone. Late night when you need my love. Call me on my cell phone. Late night when you need my love. Cut it, cut it, cut it, cut it, cut it, cut it. Too hot, you need to cut it. Too hot, you need to cut it.
Seven kutoka Mbeya ITV.
She said you on fire. Her body big like Bombardier. Her body big like Bombardier. She said she no want no wahala. She no want no.
Sura ya babi anapenda kucheka kununa kwake na katika kidogo na dada na mwita sheri akitikisha inapiga kelele. Katika.
Haipekee mwakani.
Wala upaki maskara uko nyuma kidoda, sauti kama ya stara, una lipsi nyembamba, tule moja deni kinywa chako kanga, macho kama umenyonya wida. Oh baby. Girl, I want to see.
Twende.
Kifaranga kimejaa kwanza pasi matata naposakata unochata mavikarata nini matata vunikamata kichwa na ngata. Mashubani kwake tafadhali na vipi sasa mpaka mwangu
DJ
Sura tu alishe tabia alivyobarikiwa
What?
11 jioni kwenye kipindi cha The Base ITV, your favorite DJ. I love you guys. Yeah.